Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo jana HARMONIZE alivifanya huenda labda vikawa vimekupita, lakini unatakiwa ufahamu kwamba HARMONIZE bwana jana aliweka posti ambayo imeshangaza watu wengi sana, kwa sababu sio kawaida, sio kawaida yake na ni kitu ambacho huwaga hatu expect sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hapa Bongo bwana, kila msanii ana wasanii wake, hususan tukizungumzia wa A-list celebrities hapa Bongo, wote wana record label zao na huwaga wanaposti na kupushi kazi za wasanii wao. Kwa mfano Diamond huwaga anaposti au anapushi sana kazi za wasanii wake wa pale pale WCB ambao tunawafahamu ni Zuchu, MBOSSO, Lavalava pamoja na D-Voice. Umeona? Lakini pia the same kwa upande wa Alikiba, naye pia na wasanii wake. The same pia HARMONIZE naye pia na msanii wake Ibra. Sasa kitu ambacho kimefanyika jana kutoka kwa HARMONIZE ni kwamba ameamua kuposti au kupushi kazi ya MBOSSO. MBOSSO bwana, unafahamu kwamba hivi karibuni ametoka kuachia track yake mpya kabisa ambapo wadau wengi sana wamekuja kuipenda. Ni moja kati ya kazi nzuri sana kutoka kwake. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba katika waandishi hapa Tanzania basi MBOSSO naye pia ni miongoni mwa waandishi wakali sana wa nyimbo za mapenzi. Umeona bwana? Kwa hiyo kutokana na hilo basi ni kwamba MBOSSO bwana ameachia kazi mpya na HARMONIZE ameirepost katika Insta story yake. Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba wadau na peji nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, wameandika kwamba wasanii wachanga ambao wanahitaji kufika mbali zaidi kwenye karia zao za kimuziki hawana budi kuiga mfano kwa MBOSSO kwenye suala la nidhamu na kuheshimu wasanii aliowakuta waliofanya makubwa kwenye mziki huu wa Bongo Flava kabla yake. MBOSSO ni aina ya msanii ambaye haamini kwenye kumzungumzia vibaya msanii mwenzake au kuwavunjia heshima wasanii aliowakuta ili apate kiki ya kusogeza mziki wake mbele. Anaamini zaidi kwenye nguvu ya mziki wake. Sijaona ajabu msanii kama vile HARMONIZE kuonyesha wazi kumkubali au kukubali uandishi wa MBOSSO, maana MBOSSO amepostiwa na makusudi yote ya mashabiki wa mziki kutokana na heshima anayowapa waliomtangulia. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna page hapa imekuja kuripoti hivyo kwamba MBOSSO of course kiukweli ukimfuatilia, kama unafuatilia career ya MBOSSO ni kwamba MBOSSO kwanza kabisa hajawahi kumzungumzia vibaya msanii yoyote. MBOSSO hajawahi kumzungumzia negatively au kutafuta kiki ili mradi mziki wake uweze kwenda. Kama unafuatilia vizuri career ya MBOSSO basi utakuwa unafahamu kwamba hakunaga kiki yoyote ile ambayo MBOSSO ameshawahi kuifanya. Yaani akisema kitu ni kweli kimetokea au ni kweli kitu ambacho kweli kipo kwenye maisha yake na sio kwamba labda anadanganya danganya ili watu wamfuatilie au watengeneze kiki watu wafuatilie kazi zake. Hapana, MBOSSO huaga anaga hizo tendencies za kufanya hivyo. Maana kwa mfano kama unakumbuka vizuri hata ugomvi tu na msanii mwenzie hana. Yaani hata kama ukiwa kuna mtu labda amemkwaza ni haraka sana MBOSSO huaga anaomba radhi. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kuna kipindi ambacho Marioo alishawahi kuzungumza kwamba MBOSSO anamfanyia figisu. Umeona? MBOSSO hakutaka mambo mengi, akamwambia tu bwana, kama kuna sehemu mimi nimemkwaza jamaa naomba nisamee, mambo mengine yaendelee. Umeona bwana, MBOSSO hatakagi mambo mengi kwanza kubishana na nini, nope, huaga afanyi hivyo vitu. Yeye alijishusha akaomba radhi, mambo mengine yakaendelea. Umeona bwana, kwa sababu nakumbuka Marioo alishawahi kumsema sana MBOSSO kwamba anampandishiaga ngoma. Na hata hivyo pia akasema kwamba MBOSSO alimtaka kumshirikisha katika wimbo, alafu yeye MBOSSO akaondoka akaenda South Africa, akagoma, yani kama vile aligoma kushirikiana na Marioo katika wimbo wake, akaondoka zake akaenda South Africa kwa ajili ya kwenda kufanya video shoot. Kitu ambacho MBOSSO akaja akaelezea vizuri kwamba kilichotokea ni nini, na wimbo kumbe alisha rekodi akaacha kwa producer, yeye ndo akaondoka kwenda South. Lakini cha ajabu ni kwamba Marioo hakupata zile material ambayo MBOSSO alikuwa ameandika katika hiyo ngoma. Umeona bwana? Kwa hiyo akaweka hilo swala clear, lakini issue ya kupandisha ngoma, ya kumpandishia Marioo ngoma, akasema kabisa kwamba wazi kwamba yeye bwana hajawahi kukusudia kufanya hivyo, ila pale management ndiyo inayoongoza kila kitu kuhusiana na release za track za wasanii wake. Umeona bwana. Kwa hiyo MBOSSO alijitoa katika ugomvi kiulaini na akaomba radhi na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo MBOSSO atakaginongwa na mtu yoyote. Kwa hiyo HARMONIZE pia ameonyesha love. Umeona?
Ameonyesha love na ameappreciate uwezo ambao MBOSSO yuko nao kwenye swala zima la uandishi, na ndio maana hata katika listi ya wasanii ambao ni waandishi wazuri hapa Tanzania tunasemaga kwamba HARMONIZE ni moja kati ya waandishi wazuri sana, MBOSSO, Marioo, alafu utakuja pia labda utamtaja msanii mwingine kama Zuchu, naye pia ni mwandishi mzuri, umeona. Kwa hiyo HARMONIZE naye pia akiwa kama moja kati ya wasanii ambao wanapataga sifa nyingi sana za kuwa waandishi bora hapa Bongo, ameamua kutoa maua yake kwenda kwa MBOSSO kupitia wimbo ambao MBOSSO ameutoa ambao ameshirikiana na D-Voice unaitwa Tunapendana. Umeona eh? Alafu akaandika kwamba umetisha sana MBOSSO, humu umeandika. Umeona eh? Kwa hiyo HARMONIZE bwana ameamua ku appreciate, kuonyesha kwamba amekubali kile ambacho MBOSSO amekifanya katika hii ngoma. Yaani kama kuandika basi humu kijana ameandika haswa. Kwa hiyo HARMONIZE mwenyewe ameappreciate hivyo kwa kuonyesha kwamba wazi kwamba MBOSSO kweli ni moja kati ya waandishi wazuri. Umeona bwana. Na baada ya HARMONIZE kufanya hivyo, kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba HARMONIZE ameamua kumkubali MBOSSO, ameeleza jinsi gani ambavyo alivyoikubali verse ya MBOSSO. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mdogo mdogo, mwisho wa siku utashangaa MBOSSO kahamia Konde Gang. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba HARMONIZE ni kama vile anamvuta MBOSSO taratibu. Umeona eh? Lakini pia unatakiwa ufahamu kwamba MBOSSO naye pia amemjibu HARMONIZE. Umeona baada ya HARMONIZE kumwambia MBOSSO kwamba umetisha sana MBOSSO, humu umeandika, MBOSSO naye pia akaja ka replay hiyo katika Insta story yake akaandika kwamba my brother HARMONIZE. Umeona, yani pia vile vile MBOSSO ame appreciate au ame acknowledge kile kitu ambacho HARMONIZE amekifanya. Umeona? Kwa hiyo hilo ni jambo la heri. Hii inaonyesha kwamba hawa wote wamekuwa kimziki, hakuna mambo ya kunjiana kunjiana kwa vile labda HARMONIZE yuko nje ya WCB au labda kuna ka history ka ugomvi au bifu fulani hivi low key kati ya HARMONIZE na Diamond. Kwa hiyo hata vijana ambao wako chini ya Diamond wanatakiwa na wenyewe pia wasiwe na maneno yoyote ile na HARMONIZE, kitu ambacho hakipo. MBOSSO amedhihirisha kwamba yeye yuko peace na msanii yoyote yule. Umeona bwana, jambo ambalo linaonyesha ukomavu wa kisanaa, kukua kisanaa. Japokuwa hapa katika comment bwana, baada ya hii issue kutokea, mashabiki wengi sana wanasema kwamba MBOSSO toka WCB nenda Konde Gang MBOSSO. Watu wamekuwa na comment hivyo, nadhani tu ni masiara tu ya hapa na pale kuchangamsha mitandao ya kijamii. So at the end of the day ni kwamba it's official kwamba MBOSSO na HARMONIZE, kama kuna mtu yoyote yule alikuwa anadhania labda kuna bad blood kati yao, hakuna, ni kwamba wako poa kabisa. So ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuambie katika comment section, unakubaliana na kitu ambacho HARMONIZE amekizungumza kumuhusu MBOSSO kwamba ni moja kati ya waandishi bora hapa Bongo, au una msanii mwingine ambaye wewe unaamini kwamba ni mkali wa kuandika zaidi ya MBOSSO? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.